Kuombeana uzima kwa Mwenyezi Mungu.
Tuache chuki pia.
Tuache chuki pia. Tunaomba samani kwa watu wote ambao wanaamini kwa namna yoyote tunawakosea, au sio bwana?
Tuliwakosea. Kosea.
Sisi ni binadamu, lakini naamini tunaishi sahihi sana na watu.
Yes.
Filisika, kila mtu anafilisika. Ukiwa unaishi unaogopa kufilisika, utakuwa ni mjinga. Unachotakiwa tu uendelee kupambana, muombe Mungu wako ambaye anakupa kila siku, endelea kumuomba, endelee kukupa. Usiwe na mwisho mbaya, kuwa na mwisho mwema, hicho ndio kitakachoweza kukusaidia. Lakini kama wewe unachokipata unaenda kukitumia vibaya, lazima ukifilisika utachekwa. Lakini kama unakipata unakitumia vizuri na kwa watu wazuri, ukifilisika hamna mtu atakayekucheka zaidi, utasikia tu da, yule blaza kipindi ana hela alikuwa na roho nzuri sana. Basi hiyo ndio sifa nzuri itakufanya utakaa popote pale. Lakini yule jamaa alikuwa analinga kipindi hicho ana hela, kila unapokaa watu wananongenezana, huwezi kukaa kwa raha. Kwa hiyo utachagua, kwa sababu kila mtu lazima upate na lazima siku uje kukosa. Usipokosa basi ujue ni mipango ya Mungu, unamuomba Mungu kaendelea kukusimamisha mpaka dakika ya mwisho.
Yeah.
Yeah.
Ni kwa jinsi gani ambavyo unaiogopa kesho yako?
Naiogopa kwa kiasi kikubwa sana, ndio maana naogopa sana kumkosea mtu. Naogopa kumkosea mtu au naogopa kuwa na beef na mtu. Kwa sababu ni heri mimi unionee. Na kunionea mimi labda unionee hata mara 100. Japokuwa nakuwa mimi binadamu wa kawaida, nakuwa na kiwango cha mwisho cha kuvumilia. Shenielewa sije. Lakini mara nyingi navumilia vitu vingi sana. Naanzaga kuwa na uamuzi wa kuvumilia na kupotezea vitu. Kwa sababu naogopa kesho yangu. Naogopa mtu kuniangalia kwa jicho baya. Naogopa naweza nikapata hata ajali au nikapata chochote. Unajua, si tulisema, si unazijua hizo. Kwa hiyo mimi ndo sipendi kwa maisha yangu.
Ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka sawa, au kwa lugha nyingine ukawatoa hofu baadhi ya watu ambao wanahisi Chino bila mtu fulani hawezi kufika sehemu yoyote?
Cha kwanza ninachoweza kuambia mimi kipindi naishi sijawahi kuwa na kitu ile kwamba bila mtu, bila wazazi wangu siwezi kufanikiwa au bila mtu fulani siwezi kufanikiwa. Nilikuwa najiangalia mimi mwenyewe, ila unaweza kufanikiwa pia kupitia watu. Na mtu anaweza kuwa sio mmoja. Kwenye safari ya mtu yote mafanikio ina watu wengi. Tena wengine muhimu pia zaidi ambao wanasaidia kuboost mpaka mtu anafanikiwa. Ushanielewa? So hiyo cha muhimu unakuwa wewe mbele kwanza, au sio? Na unakuwa umekamilika katika safari yako. Hakikisha umekamilika kwenye safari yako. Cha tatu, katika wale watu 6 au 7 ambao wote wanachangia mfano katika mafanikio yako, jitahidi wote usikosane nao. Ikitokea mmoja, kwa sababu binadamu ndo kama nimemwambia kuna chuki kuna nini, ikitokea mmoja anashindwa kuvumilia maendeleo yako au vile unavyoendelea, basi waliobaki na wale wanaopendezwa na wewe unachokifanya na unawaheshimu na wanakubali heshima yako, endelea kuwakumbatia. Au pia wanatosha kuendelea kukupa baraka ya kuendelea kusurvive. Yeah.
Sawa. Chino ni we ni mtu ambaye mara nyingi naona unapenda sana kusikiliza brothers wanakuambia nini na nini. Hapo katikati kuna baadhi ya vitu hivyo vilivyotokea, mi siko tayari hata pia kuvizungumzia.
Yeah.
Lakini kuna brothers waliona vile vitu na wao wakatoa mtazamo wao. Nakumbuka Stamina, baada ya ile issue tu sijui na nani nani, yeye alikuja kutoa mtazamo wake. Akasema Chino ni bado kwanza bado kijana mdogo kiumri.
Yeah.
Lakini pia Chino fitna za muziki bado hajazijua. Stamina akamaliza kwa kusema kwamba hakuna mtu ambaye unaweza ukafanya naye kazi akatamani ufanikiwe. That is statement kwako wewe na ulipofikia na uliopitia, unaona iko sawa?
Unajua kama unasema tusiongelee hivyo vitu
Yani zungumzia yani kwa
tayari brother Stamina hapo kaishamaliza, kwa hiyo hatuwezi kuongelea tena hicho kitu.
Sawa.
Yes, and tunaomba tuendelee na maswali mengine.
Sawa, kingine pia ambacho alizungumzia Stamina akasema jifunze kuwa strong.
Mara nyingi ananiambia hivyo, ananipigia simu kwa sababu yeye ni brother zangu kutoka Morogoro kabisa, unajua.
Of course,
Kwa hiyo Nampenda sana na nanipenda sana. Hata ile show sikumpa taarifa na nilimuomba msamaha. Nilitoa maagizo watu hawakuyafanya vizuri kwa, lakini bila zangu akaja. Imagine mtu hujampa taarifa na ajue hata getini anapita vipi, lakini kaja.
Alikuja?
Yeah, alikuja, alikuwepo kwenye ile show.
Of course. Love.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru sana, nilimuomba msamaha.
Sawa.
Yeah.
Chino juzi hapa bwana, Doto alikuja kwako nadhani. Alikuja na gari mpya aina ya V8. Sijaiona pia by the way hapa V8 sijaiona.
Yes.
Headline na nini sasa hivi Chino akifanya kitu kinakuwa kikubwa.
Kikubwa. Ni blessings za Mungu na huruma ya wananchi.
Chino blessings za Mungu. Chino kanunua gari V8 milioni 150, wengine milioni 250.
Yeah.
Baadhi ya watu wakawa na beza. Chino pesa hiyo katoa wapi? That's true, huwezi kununua gari aina ya V8.
Watu wanapenda kudharau madensa kwa sababu si unajua si madensa ndio nakwambia tunaendelea kupambana. Watu wana tabia ya kumdharau mtu, lakini siri ya mtu ya maisha anaijua mwenyewe na anachokipata anakijua mwenyewe na anachokiingiza anakijua yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa nini sio na uwezo wa kununua V8? Kwa wasanii sidhani kama wanabisha, kwa sababu wasanii wanajua the way ambavyo tunaingiza pesa kupitia ma digital platform, kupitia mavitu kibao.
Wanaelewa kwenye digital platform.
Hasa kwa mtu kama mimi ambaye sina matumizi mengi na nina show nyingi. Tangu tumetoa nyimbo yetu ya kwanza mwaka jana, mwaka mzima tunapiga show. Mwaka wenyewe niko booking mpaka mwezi wa 4 na zimeongezeka show za kimataifa. Nitashindwaje? Mfano tu uweke milioni tatu tatu, piga kila weekend, na kuna kipindi kwa napiga hadi Ijumaa napiga show tatu. Hata tuseme unaweka milioni 3 hiyo Ijumaa tu, kuna Jumamosi, Jumatatu, Jumapili, kuna shilingi ngapi?
Milioni 15 na kuendelea
Hiyo ni siku hii.
siku moja.
Sasa napiga Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Piga hesabu weekend zote hizi. Mpaka leo mimi na show kila weekend. Hapa mwenyewe wiki hii niko tarehe 23 Moshi, Redstone. Kitoka Redstone naenda Mbeya, au sio, na Kevanti. Kitoka Mbeya narudi tena Marathon. Tarehe 25 nafunga kazi. Nikitoka hapa 26 nakuja napanda pipa naingia Abu Dhabi.
Msikie Oman eh.
Abu Dhabi naenda zangu Oman. Na hapo nitakiwa nipige mpaka Dubai, lakini nina show tena huku tarehe 2 na tarehe 3 Nairobi. Kwa hiyo inabidi nimekatisha kule nirudi tena huku.
Kaka. Kaka V8 ipo hapo.
Si unanielewa? Sasa wewe mtu akona na hiyo yote ni performance, na hizo show zote hatujawahi kupiga za uso.
Kila show mnaja hapo.
Kila show lazima iwe nyuma. Si unanielewa sio? Ni upendo tu, ni upendo na ni baraka. Na watu wasibeze. V8 ipo. V8 ipo na muda wote utaikuta, masaa 24 utakuwa unaikuta hapo. Kwa nini tusinunue? Kwa nini hatuna uwezo kununua V8? Kwa nini watu watudharau?
Baadhi ya watangazaji pia wa station tofauti wakasema sasa Chino ameanza kuingia kwenye stunt sasa.
Tunaweza.
Chino sasa hivi naye ameanza kuwa mtu.
Hamna mtu anaweka stanti, na hata ile picha ukiangalia nilipoposti, sijaposti na kusema new toy, ukisema new white house, white car. Na kweli pale unaona kuna gari nyeupe, kuna nyumba nyeupe.
La.
Je, wewe hapa gari nyeupe unaiona hiyo?
Zipo.
Nyumba unaiona nyeupe hiyo?
Ipo, ipo.
Basi maisha achana na kubishana na watu. Yaani huwezi kushindana tena kuingia kwenye zile comments ukaanza kubishana. Wewe ishi maisha yako, kuwa huru, anayekuona yeye mjinga, muongo, lakini itimize hujamdanganya au hujaongea kuhusu kumdanganya mtu, na ni maisha yako binafsi, endelea na maisha yako. Hiyo inashinda watu wengi sana, ila mimi ndio niko mtu. Mimi hata mtu ukinisema ubaya, nikiwa sijakufanyia ubaya, naishi kwa amani. Unanielewa? Ukiona mtu anakusemea ubaya unachukia, ujue wewe umefanya kwa ubaya. Ndio maana unachukia.
Kuna mtangazaji pia mmoja nikamsikia anasema kwani Chino show zake ni milioni ngapi? Yaani ni milioni ngapi mpaka uweze kununua V8?
Wasanii wengi tu hawataki kununua V8, ila wakiamua wananunua, na hiyo kutokana na kila mtu anakuwa na malengo yake.
Toka.
Unajua ile gari pia kuihudumia sio mchezo. Ushanielewa sio? Unaweza kununua kukurupuka, afu kama una mwendelezo kitu chako utafeli.
Utaanguka ba.
Na hata ukiangalia wasanii wengi show zao ni za hela nyingi. Kwa hiyo unakuta kwa mwezi au miezi miwili wanafanya show 2, show 3. Na hiyo kwa sababu wanapata hela kupitia digital platform. Mimi sichagui kazi. Mimi mkulima na kila, yani sichagui kazi na kila shamba mimi nang'oa.
Kila shamba.
Ndio maana unaniona Mradi tu inaenda hela inaingia katika standard ambayo mimi naitaka na kiwasha. Na mimi sisi tunapenda kucheza. Sisi tunacheza kwenye mabaa bro. Unacheza si masaa 8 9. Unanielewa? Utashinda sasa hivi show unaenda show yako unalipwa tena show yako special. Ndio maana unaona tunabutua sisi hata show 4 kwa siku tunabutua na zote energy, full energy. Yes.
Kuna siku nilikuwa naongea na Dogo Noma hapa kama wiki moja imepita. Dogo Noma aliniambia kwamba for the first time pesa yake kubwa kupata ilikuwa ni milioni 3 na yote ulimfanyia mpango wewe. Ulienda kufanya show somewhere, baada ya kufanya show somewhere wakamhitaji Dogo Noma, Dogo Noma akarudi kule akaichukua ile pesa.
Yeah. Yeah.
So ni aliongea kwa emotion sana.
Yeah.
Natamani kujua wapi umetoka na Dogo Noma kidogo.
Kwa wale wanaojua waandike YouTube tu Chino la Dogo Noma, wataona kidogo Noma tangu kikiwa kidogo tunakata bata huko nimekachukua. Yes. Kwa ni dogo ambaye nilimchukua tangu akiwa mdogo na angekuwa panyarodi kwa sababu unajua alikuwa muuni na mazingira alikuwa anaishi na alikuwa hana wazazi wake ambao wanamsimamia vizuri, sababu mama yake alikuwa kijijini, babake. Ushanielewa, yani dogo fulani alikuwa hana uangalizi. Na usikamaliza shule hana uangalizi, kwa anazurura. Kwa Mungu tunaamini ndo aliniambia nikamuokoe yule kijana.
Au riski yake pia ilikuwepo kwako.
Yes, riziki yake pia ilikuwa kwangu. Leo tunamuona ana shine, ni dansa mkali sana kuzidi hadi mimi mwenyewe. Unanielewa si? Na nimemlea mwenyewe, nimemtengeneza mwenyewe. Kwa hiyo nafurahi na anafanya sana kazi kiukweli. Anafanya sana kazi na ana bahati ya kupendwa sana. Unanielewa sio? Anapendwa sana. Mpaka nawaza kumfanyia kitu kikubwa sana ndani ya mwaka huu. Naweza nikamnunulia gari na yeye pia.
Sure.
Yeye na papi kwa sababu amefanya sana kazi. Dogo Noma anafanya sana show zangu, anafanya sana kazi. Yes.
Nguvu Chino ya kununulia magari washikaji zako unaitoa wapi? Tuliona kwa Bwai, ulianza kwa Bwai, baadaye kuna Porsche.
Porsche, nilianza na Porsche.
Ulianza Porsche, ukafuata Bwai.
Yeah.
This time unatuambia pia Dogo Noma uko kwenye hiyo mipango. Yaani hiyo energy unaitoa wapi au unaridhika na wana ambao wanafanya?
Naridhika cha kwanza, alafu hii riziki tunapambana pamoja. Mimi mwenyewe nilivyokuwa napambana na wasanii wangu zamani nilikuwa naona kabisa na deserve kununuliwa kitu fulani.
Na uliwahi pata wewe?
Japokuwa walikuwa waoni. Ushanielewa sasa?
Okay.
Ushanielewa? Lakini mtu yeyote unafanya naye kazi, unapopiga hatua 3 au 4, muweke naye hata kwenye hatua 2. Hata kama unatumia energy kubwa wewe, lakini muweke hata kwenye hatua 2, kwa sababu yule utake usitake naye ana mchango mkubwa katika kitu chako. Unanielewa si? Lakini ukitaka kupiga hatua 7, afu yeye yuko hatua 1, wewe unakuwa usulumati kwa kuamini anachokifanya yeye ni kidogo zaidi. Hapana. Yaani hata anashika taulo tu, ana kitu anakiongeza kwako, anapoteza time yake, anakukea wewe, ana vitu vingi ambavyo anaviofa kwako ambavyo ni thamani pia na ni kazi pia na vinachangia pia wewe kuendelea kufanikiwa. Mfano wewe ukiwa na mtu tu ambaye hata anakuoshea viatu, kakupunguzia vitu vingapi?
Yeah. Kaniokolea muda sana.
Unanielewa sasa? Kwa hiyo naye ana muhimu. Kwa hiyo lazima uangalie na wewe unachokipata, na yeye apige, na huyo naye anakuwa na ndoto yake pia.
Yeah.
Kwa sababu yuko na wewe anaamini atamiliki gari, atamiliki nyumba, atamiliki nini. Kwa sababu anakuona wewe mnachokifanya kinaingiza hivyo vitu. Sasa kwa nini naye simpe?
Watu wanatamani ndoa Chino na mwanamke ambaye wanaishi naye, Bi Mariam. Mwanzo alikuwa anasema Chino kizungu.
Mariam!
Chino
Mariam!
kizungu hakipo bwana. Anaishi naye vipi? Lakini zangu tumefika hapa tunasikia ni Kiingereza tu.
Kiingereza kama kawaida kinapanda vizuri tu. Wewe watu somezo wako ni dharau, wewe waache tu. Lakini mimi ndo nazidi kwenda hivyo. Kingenge kama kawaida kimejaa. Yeah.
Ilikuchukua muda gani kuweza kuzoea kumuhendo? Kwa sababu tangu nimefika hapa sijasikia anaongea Kiswahili.
Mtu akiwa anakupenda kutoka moyoni atajua tu jinsi yoyote ya kudili na wewe. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ananipenda kutoka moyoni kabisa. Na ndo hata sikumtafuta, amekuja tu kwa mazingira mazuri, ameshanielewa si ni mtu ambaye alishakuwa ananifuatilia na akanipenda. Kwa hiyo Unaona kila kitu kimekuwa rahisi. Ukipenda kitu huwezi kuangalia chochote. Yaani hujui kama anaongea Kimombo, Kidubai, Kisauzi nini, kinini, yaani wewe utadili naye, utajikuta mna mechi na maisha yataendelea. Yeah.
Bi mkubwa na bless sana.
Sana, kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa, Chino, malizia kitu cha mwisho kwa mashabiki zako wanaokupenda, wanaopenda hasa muziki wako. Unajua kuna baadhi ya watu wanahisi labda huu muziki wa mapiano uliumbwa kwa sababu ya Chino kwa the way jinsi ambavyo unaofanya. Lakini pia watoe hofu baadhi ya watu ambao wanaamini Chino bila watu fulani hawezi kwenda popote.
Watu waendelee kutusupport, lakini pia tunashukuru kwa support kubwa ambayo wametupatia mpaka dakika hii. Mungu aendelee kutubariki na abariki na nyie. Au sio bwana?
Amin. Amin.
Tuendelee kupambana. Sisi ni wapambanaji na kipindi tunapambana tulijua kabisa kuna hatua itafika, lolote linaweza katokea safarini, lakini inatubidi tuwe strong, tuendelee kunyooka, kwa sababu hata tulivyokuwa tunapambana kuna mtego tulioweka wa kuonyesha kwamba hatuna tunachokifanya, tunawabelieve watu fulani kwa kuwaachia kila kitu chetu, lakini wao wakataka kutuangusha kwa kuamini kwamba msaada mkubwa wanao wao, lakini kumbe sivyo. Sisi tulikuwa tunaijua position yetu, tulikuwa tunaijua nafasi yetu, lakini tulikuwa tunaona haina haja ya kuonyeshana attitude.
Of course.
Tunaamua kujishusha ili mfike, lazima mmoja ajishushe ili vitu viende. So tulijishusha, vitu kwa vinaenda. Imetokea Mwenyezi Mungu kaona hii njia si sahihi, kaepusha. Tunaendelea ku glow up na watu unaona kama magoma tunatizi makali na yako mengi sana. Magoma makali yako mengi sana.
Huu mwaka tutarajie nini?
Yaani vitu vingi vizuri sana.
Maana tuko mwezi wa pili huu.
Yaani EP yangu yenyewe itakuwa ina ngoma kali sana, na nakwambieni kalilini ninachokisema.
Kuna EP inakuja.
Yes, kalilini ninachokisema na mtakuja kukutana nacho.
Of course.
Yaani EP yangu yenyewe ina ngoma kali sana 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 sana. Cha muhimu kuombeana uzima kwa Mwenyezi Mungu.
Tuache chuki pia.
Tuache chuki pia, tunaomba samani kwa watu wote ambao wanaamini kwa namna yoyote tunawakosea, au sio bwana?
Ndio kosea. Kosea.
Sisi ni binadamu, lakini naamini tunaishi sahihi sana na watu, naamini binadamu pia, siwezi kukamilika kabisa.
That is.
Basi Mwenyezi Mungu atusamee na atuendelee kutubariki, tuendelee kuombeana mazuri, kwa sababu nyuma yetu tuna watu wengine pia mazuri mengi ambayo tunayafanya. Kwa kupitia riziki inaweza kusaidia kuwanyanyua watu wengine na maisha yetu yanaendelea. Asante sana.
Sawa. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction. Pengine labda unaweza kuwa umependa hii kofia ambayo nimevaa, labda pengine ukawa umependa hii hood ambayo umevaa. Mimi nimevitoa Sharbaro wa Instagram, ukienda Magomeni kanisani, mkono wa kulia tu pale, ukiangalia kuna duka kubwa limeandikwa Sharo Outfits, ingia mule ndani. Mwambie bwana, mimi nataka kihood fulani au shati fulani au koti fulani ambayo amevaa Kendrick kwenye interview na Chino Wanaman, watakupa kwa bei rahisi. Chino yeye nadhani amevalishwa na Chino Outfits.
Chino Outfit, lakini pia suruali huyo huyo Shalo. Shalo wa Insta.
Sure. Right.
Naendaga sana pale nanunua vitu pale, nanunua pale, naenda kwa Blaza J Modo nanunua vitu, kuna mwanangu wa kuweza. Mpendezaji yoyote lazima utajichanganya, Blaza KB pia naendaga pale nachukua mali, yeah.
Sasa wewe una duka lako Chino, umeendaje kuchukua suruali kwa Sharo?
Yeah. Lazima ni muhimu tu, kwani kuna ubaya gani? Hiyo ndo hayo sasa. Ukisema uangalie cha kwako tu, cha mwingine usiende kusupport au usiende kwenda, hiyo inakuwa ndo ule ule ubinafsi na chuki.
Okay.
Tena naendaga nanunua vitu vya hela nyingi tu.
Kwa Sharo bana.
Yes, kwa Shalo, kwa my brother J Modo, kwa nani, yes. Na hata wao wanakuja dukani. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo.
Haina noma.
Yaani tunatakiwa kuombeana, sisi ni vijana. Tuondoke wote kwa pamoja, ndio inakuwa nzuri.
Okay.
Yes.
Bana, behind the camera SSP the graphics. Have a nice day.